Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha mwongozo wa kujifunzabiblia. Wiki hii tunaongelea kuhusu kutimizwa kwa unabii wa Agano la Kale. Jinsi gani Yesu alitimiza unabii wa Agano la Kale. Ni kwa asilimia kubwa sana alitimiza unabii wa Agano la Kale, na tutakuwa tukitazama kwa siku hii ya Jumapili ishara, kazi na maajabu. Kwa ishara, kazi na maajabu, je, alitimiza kitu gani kwenye Agano la Kale? Na pia tutaona jinsi Yesu mwenyewe alivyoelezea kwamba ni kweli ametimiza na hivyo vitu anavyovifanya vinamshuhudia Baba. Kaka Henry, tupatie ombi kabla tujaanza.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uketie juu mbinguni, tunashukuru kwa ajili ya kibali ulichotupatia hata siku ya leo tena tunapoendelea na somo kwa ajili ya kujifunza Biblia kupitia mwongozo wa kujifunzabiblia, yaani lesoni. Ambatana pamoja nasi katika mafundisho na hiki kilichokusudia katika siku ya leo tukipate. Baba, tufundishe, maana tuko tayari kufundishwa nawe. Ndivyo tuombavyo kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina.
Amina.
Amina. Sasa tutaona kwenye Yohana 5 na Yohana 10 katika somo la wiki hii. Lakini kabla sijaingia hapo, kwa wiki hii tunamwangalia mtu ambaye ametambulishwa kwetu. Kama tulivyosema kwenye somo la jana kwamba amekuwa akitambulishwa kwa vizazi na vizazi. Tangu mwanzo wa ulimwengu amekuwa akitambulishwa kwamba ni Mwokozi ambaye anakuja kwa ajili ya ukombozi wetu. Okay? Na kuja kwake kutakuweje na nini ambacho atakuwa anakuja kukifanya. Sasa tuone hapo kwenye Yohana 5 tunakutana kuna muujiza ambao aliufanya hapo. Then Mafarisayo wakawa wanasema kitu, wakawa wanatoa hoja kuhusu kwa nini anaponya siku ya Sabato. Ni mtu ambaye alikuwa amepooza, wakawa alivyonyanyua godoro lake wakakutana naye. Then wale Mafarisayo wakawa wanamuuliza kwa nini anafanya kazi siku ya Sabato. Basi yeye hakuwa na maelezo mazuri sana, lakini alimtaja mtu ambaye amemponya. Then ikabidi wamfuate sasa wamwambie kwa nini anatenda kazi siku ya Sabato. Majibu ya Yesu hapo yalikuwa yanaonyesha, yalikuwa anajaribu kuonyesha kwamba yeye ni nani katika maelezo yake kwenye mstari wa 17. Tunaweza kusomea Yohana 5 mstari wa 17.
Yohana 5 fungu la 17, imeandikwa hivi: akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi.
Kwa tunaona hapo alivyojibu hivyo, na kwenye fungu la 20 alisemaje?
Kwenye fungu la 20 anasema, kwa kuwa Baba ampenda Mwana, naye humwonyesha yote ayatendayo mwenyewe, hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizi atamwonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu.
Amina. Kwa tunaona katika kazi na ishara Bwana anatuonyesha kuna vitu anavyotuonyesha, anatutaajabisha kwamba yeye ni Mungu na yuko juu na sisi tuko chini. Ni vitu gani, ni ishara na kazi gani na maajabu ambazo zimetajwa, tunaona zimetajwa kwenye Agano la Kale ambazo Yesu alikuwa anazitimiza? Mwalimu Henry, Tuambie hapo kuhusu kwenye hilo somo la Jumapili hapo.
Naam. Ya, kwenye hii somo la siku ya Jumapili linalohusu ishara, kazi na maajabu. Ishara, kazi na maajabu. Ili kuweza kuzipata hizo ishara, kazi na maajabu, maana yake tunarejea kwenye ile fungu la 36 kwenye kitabu cha Yohana sura ya 5, anatuambia, lakini ushuhuda nilio nao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana. Anamtaja nani? Anamtaja Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji wakati akiwa jangwani kula anahubiri, anafundisha, watu walimfuata wakataka kupata udhihirisho kwamba yeye ndiye Masihi, wakataka kujua. Lakini Yohana aliwaambia kwamba yeye ni sauti ya mtu aliye wapi? Nyikani, anatengeneza tu njia. Maana yake kwamba anarudi kutaja kwenye kile alichokisema Nabii Isaya. Alichokisema Nabii Isaya kwamba sauti ya mtu aliye nyikani, tengenezeni nini?
Njia. Manake anadhihirisha ule unabii. Manake ule unabii ulikuwa umesema na nabii Isaya. Manake wakati wa Yesu unabii huo unafanyaje? Unatimia. Na ndio maana walivyotoka kwa Yohana wanamfuata Yesu tena kumuuliza, hebu tuambie wewe ndiye Masihi kweli? Yesu hakutaka kusema moja kwa moja kwamba mimi ndiye Masihi. Lakini aliyoambia, kwa sababu mmesoma, mmejifunza kutoka kwenye maandiko, maandiko yanasemaje kuhusu habari za Masihi? Manake miongoni mwa yale mambo yaliyokuwa yametajwa ni habari hiyo ya kutengenezwa njia, kwamba kuna sauti ya mtu aliye nyikani itatangulia, ambaye ni nani sasa? Ni Yohana. Na Yohana alimshuhudia kama tulivyoona kwenye majuma mengine kwamba Yesu ni nani? Ni Masihi. Sambamba na hilo, katika maajabu na matukio kwenye kitabu cha Isaya pia unapotolewa unabii wa kuzaliwa kwa huyu mtoto kwamba atakuwa ni mfalme na enzi yake itakuwa ni ya nini? Ni ya milele. Maana yake hapa alikuwa anawazilishia habari za Mungu Baba. Anawaambia Mungu Baba ndio anayefanya kazi siku zote. Hakuna siku hiyo kwa ifanyeje kupumzika. Kama maana yake Yesu anawarudisha tena, anawaambia kwamba mkiangalia katika habari za kuzaliwa kwa Masihi anataja kwamba atakuwa nani? Atakaye kuja atakuwa mfalme. Huyo mfalme enzi yake haitafanyeje? Haitapita. Lakini pia bado Isaya anatuambia huyo atakaye kuja atawaokoa watu na nini? Na dhambi zao. Ni maana yake ni unabii ambao ulikuwa umetajwa kwenye nyakati za nini? Za Agano la Kale. Kwa hiyo Yesu alikuja kudhihirisha na alikuwa anadhihirisha. Katika kudhihirisha huko aliwaambia wazitazame ishara na maajabu na zile kazi anazozifanya, kwamba je, hizi kazi ukipima zinatoka kwa mwanadamu? Na kweli wao wenyewe walikiri kwamba hakuna, kwa kweli kazi zote anazozifanya hizi zinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Walikiri wao wenyewe kwamba kweli zinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Maana yake ilikuwa ni udhihirisho kwamba yeye ni nani? Ni Masihi. Asante.
Asante sana. Kuna fungu hapa kwenye Isaya. Unajua nilikuwa nawaza, unajua Isaya ameandika unabii mwingi sana ambao Yesu ameutimiza, ambao umetimia kwa Yesu Kristo.
Yeah.
Yaani nafikiria yani ilikuwa akikaa tu yani Mungu anamwambia unabii
Namuonyesha habari za Masihi.
za Masihi, yani anawaambia tu habari za Masihi. Na hata kipindi ambapo kuna yule mfalme ambaye alimwambia omba ishara yoyote kutoka kwa Mungu, akasema mimi siwezi nikamsumbua Mungu kwa ishara. Akamwambia sasa nitakupa ishara. Ishara gani? Masihi. Yani ni Masihi amemtaja mara nyingi sana.
Mara nyingi amemrudia.
Na hapa kwenye Isaya 35 mstari wa 5 naona kwamba ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa.
Mbuliwa. Ya viziwi atazibuliwa. Na mtu aliye kilema luka luka.
Ndipo mtu yule aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba.
Kulungu. Amina.
Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani, na mchanga ung'aao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemchemi ya maji.
Amina.
Katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala patakuwa na majani pamoja na mianzi na manyasi.
Mbweha. Moja na
Amina. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunaona kumbe hizi ishara, kazi na maajabu sio kwamba tu walikuwa wanatenda, zilikuwa zimetabiriwa pia.
amen. Kwa vimeshaandikwa tayari.
Kwa hiyo ili litimie, kama Yohana alivyokuwa akiandika kwamba ili litimie neno alilolisema Isaya, ili litimie neno alilolisema nabii fulani. Tumeona maneno hayo yakitajwa kwenye hizi injili za Yohana, Luka na Mathayo na Marko kwamba ili litimie lile neno, ili litimie alifanya kitu fulani. Kumbe vitu alivyokuwa anavifanya ni ili litimie pia.
Yeah.
Kwamba hivi vitu vilikuwa vimeahidiwa na vimeahidiwa kwamba Yesu alikuwa tayari kuvifanya kupitia kwa pamoja na Baba. Kaka Nyosingo, tuambie ni kitu gani kingine tunakipata hapa?
Kitu ambacho tunakipata hapa ni kwamba alifanya ishara nyingi na maajabu ambayo zinashikilia kwamba yeye ni Masihi, kama tulivyoona huko nyuma, ya kuponya, ya kufanya nini, ya kufufua. Lakini cha ajabu ni kwamba hawa viongozi wa dini katika kipindi hicho walikuwa wanatafuta, hawataki kuamini katika hizo ishara. Wao walikuwa wanatafuta jinsi ya kumkamata ili wamweke kwenye kifungu. Kwa hiyo walikuwa na mioyo migumu sana, Mioyo migumu, yani walikuwa hataki. Lakini tunajifunza kwamba miujiza ambayo Yesu alikuwa anafanya ndio yalikuwa miujiza original, because inaonekana kwamba kulikuwa na ambayo zilishawahi kutendwa ambayo zilikuwa ni sio kabisa.
Hiyo
Kwa hiyo kuna miujiza ambayo tunajifunza katika siku ya Jumapili ambayo inaonyesha kwamba Yesu tu ndio alikuwa ametegemea Masia atakapokuja ndiye atakalo kuja atazitenda peke yake, ambayo inamtofautisha na nani?
atazitenda
Na wengine.
na watu wengi.
Asante.
Asante sana Kanyosingo. Kwenye Yohana 10 mstari wa 38 anasema, kwanza kwenye nianze 37, kama sizitendi kazi za Baba yangu msiniamini, lakini nikizitenda, ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu nami ndani ya Baba.
Mimi
Niishie hapo. Basi kama hawakuweza kumwamini Mungu, hata kama huwezi kumwamini Mungu, basi amini zile kazi ambazo anazitenda. Ushuhuda mwingi ambao tunausoma kwenye maandiko na vitu vingi ambavyo tunaona vimetimia kutoka kwenye Agano la Kale kwenda Agano Jipya. Unajua tunaona kama vile kuna ile kuna watu wanajaribu kuangalia hivi Agano la Kale liliandikwa lini, hivi Agano Jipya liliandikwa lini, hivi waliandika zilitoka wapi na nini. Yani wanadhani labda alimtumia tu
Kuna mtu alikaa tu akabuni.
sio tu akabuni, ni kwamba labda yule aliandika akamtumia mwenzake, huyu akaandika akaonyesha kama ana copy copy pale uone vitu vimetimia. Lakini hivi ni vitu ambavyo vimeandikwa nyakati mbili tofauti, yani muda umepita alafu vikaja kutokea.
Tofauti.
Basi kama sio hivyo, amini hata ushahidi ambao, ushuhuda ambao unasemwa leo kupitia watu tofauti tofauti, au pia hata ushuhuda ambao huenda hata wewe mwenyewe unao, lakini unawekea sayansi ndani yake kiasi kwamba unapoteza ushuhuda wake.
Yeah. Lakini kuna maeneo ambayo leo ni tunasema ni maeneo ya kihistoria ambayo tunayasoma kwenye Biblia na watu wanaenda kuyatembelea na kadhalika, ambayo yamesemwa, mfano kama Sodoma na Gomora ni vitu ambavyo tumesoma kwenye Biblia na vilikuwa ni matukio.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Leo amerudi kwenye nini? Leo amerudi katika ni sehemu ambayo ni ya nini? Ni ya kihistoria, ni vidhihirisho vya kudhihirisha.
Mm-hmm.
Hata na ndio tukiangalia kuna sherehe fulani fulani huwa zinafanyika za kila mwaka. Wengine wanaenda Israeli kwenda kuangalia Yesu alizaliwa hapa na nini na kadhalika. Na niliwahi kuangalia documentary moja wanaonyesha bana, hii ni sehemu aliyofika bana, akafika mitume, sehemu ilikuwa sehemu gani? Ni leo katika historia nao wanashuhudia pia matukio yale. Maana yake kwamba sisi tuna uwanja mpana sana wa kuziamini kazi za nani? Kazi za Yesu. Japokuwa hawa wenzetu wa viongozi wa dini walikuwa na changamoto ya kutokutaka kuamini. Yesu ndio maana hakutaka kuambia kwa moja kwa moja kwamba mimi ndiye Masihi. Lakini akawapeleka moja kwa moja kuamini nini? Zile kazi.
Zile kazi
Akasema kama mimi hamniamini basi hizi kazi ninazozifanya ziaminini hizi.
ziaminini.
Asante.
Asante sana mpenzi mtazamaji, endelea kubarikiwa na haya maandiko, na karibu tena kesho kwenye somo la Jumatatu ambapo tutaendelea kuona ni unabii gani ambao umetimia kutoka Agano la Kale kupitia Yesu Kristo.
Amina.
Basi tupate ombi. Na kushukuru Bwana kwa sababu unaendelea kutufundisha kupitia maandiko yako. Endelea kutukuza imani zetu tukakuamini wewe kama Mungu pekee. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amina.